Dr. Philemon Ndesamburo alizaliwa Februari 19 mwaka 1935. Alikuwa ni mwanasiasa kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mmoja wa watu waliotajwa kuwa nguzo muhimu ndani ya chama chake na hata kwa jamii ya Watanzania. Taarifa zinasema Mzee Ndesamburo baada ya uhuru alikuwa mwajiriwa bohari kuu ya serikali, lakini baada ya kupata mtaji aliamua kuacha kazi ya kuajiriwa na kujikita katika biashara. Pamoja na safari ndefu ya kujitafutia maisha, mwaka 2000 Mzee Ndesamburo alifanikiwa kuchaguliwa na wananchi wa jimbo la Moshi mjini kuwa mbunge wao, nafasi ambayo ilitumika mpaka mwaka 2015 alipoamua kwa ridhaa yake kutogombea tena ubunge katika jimbo hilo. Aliendelea kujihusisha na siasa akiwa mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro, ambapo mwaka 2015 aliweza kujenga ushawishi uliokifanikisha chama chake kutoa ushindi mnono kwenye majimbo 6 kati ya 9 na idadi kubwa ya madiwani katika halmashauri za Kilimanjaro. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2017, wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro, Tanzania na nje ya Tanzania waligubikwa na simanzi kubwa kufuatia taarifa ya kifo cha Mzee Ndesamburo. Mwaka huu 2019 tunakumbuka miaka miwili ya kifo cha Mzee Philemon Ndesamburo, miongoni mwa waasisi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mpigania demokrasia na mtetezi wa watu wa kada zote ndani ya jamii. Jamii imeendelea kumkumbuka Mzee Ndesamburo kwa mchango wake mkubwa aliotoa wakati wa uhai wake, lakini pia harakati zake za kisiasa ambazo zilileta msukumo wa maendeleo na ukuaji wa demokrasia. Mchango aliotoa Mzee Ndesamburo wakati wa uhai wake uliwafikia watu wa marika yote na kada mbalimbali, wakiwemo wajasiriamali wadogo wadogo ambao daima hawakosi cha kumwelezea.
Naitwa Mariamu Saidi, mkazi wa Manyema, mfanyabiashara wa Manyema. Sisi tunamzungumzia Ndesamburo. Ni baba ambaye alikuwa ni mtu anapenda watu, mtu anapenda kujishughulisha, kuwa karibu na watu. Pia isitoshe misaada ametuletea mingi kama mawenzi, magari yale, vitanda, magodoro. Tunashukuru na magari ya matakataka ni Mzee Ndesamburo. Kwa hiyo pia tunaendelea kumkumbuka, hatutamsahau. Changamoto tuliweza kumpa ni kama hiyo ya magari ya takataka, mawenzi kama ile tulimwambia baba vifaa kama vile vitanda, magari ya wagonjwa.
Nakumbuka alituambia tu kina mama, msikate tamaa, muendelee kujitia moyo, Mungu atakuwa pamoja nasi. Tusiache kufanya kazi, tusiache kufanya chochote ambacho tunaweza kukifanya, na yeye pia yupo na sisi, atatuongoza vizuri tu. Kwa hiyo tusikate tamaa kwa lolote linalokuja, tuwe ngangari na tunachokifanya, tuwe na msimamo na tunachokifanya. Ndicho hicho ninachokumbuka tu sana sana.
Naitwa Benedicta Lawrence Mruma. Ni mzaliwa wa hapa hapa Kilimanjaro. Sana sana baba yetu Philemon Ndesamburo ninamkumbuka kwa mengi aliyoyafanya. Kwanza ametujengea mashule mengi sana, na kikubwa zaidi ninachokikumbuka na ambacho nitamwenzi nacho ni zile gari za wagonjwa na vitanda alivyovinunua pale hospitali ya Mawenzi, hospitali ya mkoa. Kwa kweli nikifika pale Mawenzi, hata kama ninaumwa kitu kidogo, namkumbuka Ndesamburo ninapoona yale magari na vile vitanda vya pale Mawenzi. Watu ni wengi, hasa vijana. Amewapa vijana wengi sana mitaji, hasa ya pikipiki za waendesha bodaboda, vijana wengi sana Mr. Ndesamburo ndiye aliyewawezesha mpaka sasa vijana kwanza wakaacha tabia ya udokozi, na wengi walikuwa wezi na wameacha, wameweza kujiajiri wenyewe kwa kupitia pikipiki za mzee wetu Ndesamburo. Yaani viongozi wa sasa wanatakiwa wamuenzi au hapana, wauchukue ule moyo wa mzee wetu Ndesamburo waweze kusaidia wananchi kama vile mzee wetu Ndesamburo alivyokuwa anawasaidia watu. Na si kwa viongozi tu, ni hata sisi wenyewe, sisi wadogo wajasiriamali pia tunaweza tukawa na moyo huo, tukiunganikana kile kidogo tulichonacho tukaweza tukawasaidia wale ambao hawajiwezi au ni wahitaji wengine.
Kwa kweli dokta amemsaidia wengi, ni wengi sana amewasaidia, hasa wale walemavu na wale ambao hawana uwezo, mitaji amewapa, na hata wale ambao walikuwa wana hali ya chini aliwawezesha wakawa hali ya juu. Kwa njia ya mikopo, kwa njia hii na ni Pride pia ni yeye ameleta na vitu mbalimbali ambavyo vilituwezesha sisi wanawake. Utawala wake kwa kweli ni mzuri sana, na hata alivyotutoka kweli, yani Hatukuamini kama kweli ametoka. Yaani tulishtuka kiasi ambacho tuliona kama utani, lakini ikawa ni kweli.
Mzee Ndesamburo alikuwa ni nguzo muhimu iliyoleta pamoja viongozi wa dini mbalimbali na jinsi namna alivyotumia kipao chake kujadiliana, kushauriana na kukubaliana kutekeleza yale aliyoamini ni msaada kwa viongozi hao kutimiza makusudi ya Mungu kwa wanadamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mimi naitwa Saad bin Abdalla bin Saad, mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Kilimanjaro. Kwa kipindi hiki cha miaka miwili baada ya kupotea kwa ndugu yetu mpendwa Mzee Ndesamburo, kwa kweli tumeona kuna gap kubwa kwa Ndesamburo kama mwenzetu ambaye tulikuwa kila tukapomtaka tukimfikia ofisini kwake anapatikana kirahisi na anatupokea vizuri, hususan kwa yale mambo ambayo amewafanyia Waislamu. Sisi kama wapiga kura wake, watu wa manispaa ya Moshi, tunaliona hilo kwamba kuna mapungufu makubwa, si katika siasa pekee, kwani hata chama chake ambacho alikuwa anakiongoza Chadema tumeona kabisa jinsi kilivyopwaya, na hata chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kimerelax ukilinganisha na jinsi alivyokuwa Ndesamburo, kwamba wanaona kama upinzani katika mkoa wa Kilimanjaro umepungua kiasi ambacho wanaona hakuna tena mtu wa kuwabughudhi. Lakini Ndesamburo alikuwa ni chachu kubwa ya maendeleo katika manispaa ya Moshi. Kwa kifupi niseme tumetokewa na mtu muhimu sana na tuna gap tunaiona. Ukichukulia nafasi ya ubunge, ndiyo tunaye mbunge ndugu yetu Jafari, tunaye, ameonekana. Bahati nzuri Jafari ni zao la mzee Ndesamburo. Alifanya vizuri pale alipokuwepo Ndesamburo. Ukilinganisha sasa hivi unaona kabisa kwamba alikuwa kama Ndesamburo alikuwa anamuongoza vizuri zaidi, lakini kuondoka kwa Ndesamburo unaona kabisa jinsi gani kuna pwaya. Lakini kwa viongozi wengine hawasikiki, hawaonekani, hawawi karibu na sisi tena kama vile ambavyo alikuwa mzee wetu. Tunaona kabisa kuna mapungufu.
Mimi naitwa Sheikh Takdir Haj Muhammad, ni mjumbe katika ofisi hii ya dawa, ofisi ya mahubiri mkoa wa Kilimanjaro.
Hebu tuambie, unamfahamu vipi mzee Philemon Ndesamburo?
Naam, mimi binafsi nilihamia hapa mkoa wa Kilimanjaro nikitokea Arusha mwaka 2009, na kwa bahati nzuri mtaa ninaoishi hadi sasa ni mtaa wa Mheshimiwa Abu Diwani ambaye nadhani yeye ni diwani kupitia Chadema. Kwa kuwa ni rafiki yangu Abu Diwani, nilimfahamu Mheshimiwa Ndesamburo kupitia kwake. Kwani nilimuuliza yeye kama diwani lakini mbunge ni nani, akaniambia ni Ndesamburo. Na kwa bahati nzuri niliwahi kufahamu pia kwamba miongoni mwa mambo alikuwa akiyashughulikia ni kuweka mazingira mazuri ya makaburi. Hili mimi kama kiongozi wa dini lilinigusa sana kuona kwamba huyu mtu ana huruma kiasi cha kuona kwamba wale watu japo wako makaburini lakini wahifadhike vizuri. Kwa hiyo nilipita kule nikaona na uzio, lakini nikabahatika pia kupita hospitalini nikakuta kuna wheelchairs. Nilivyouliza nikaambiwa pia ni juhudi ya Ndesamburo. Ikanipa hamu ya kumfahamu zaidi mzee huyu, na hata baada ya kufahamiana na viongozi wenzangu wa dini katika mkoa nilifahamu pia yuko karibu sana na viongozi wa dini, amewasaidia mashehe mambo mbalimbali, na jambo ambalo nakumbuka zaidi ni ile safari ya mashehe ya kwenda bungeni. Kwa hiyo haya ni machache miongoni mwa mambo ambayo ninayafahamu kupitia mzee wetu huyu Ndesamburo. Naamini ni mengi ambayo pia wenzangu watazungumza.
Wale ambao wanasimamia shughuli zake kuanzia watoto wake na wale viongozi alioacha katika sehemu zake mbalimbali za biashara, ikiwepo redio na mambo yake mengi ambayo alikuwa akiyasimamia mwenyewe. Nashauri kwamba wajitahidi kuwa na ukaribu na viongozi wa dini. Wajitahidi kuwa na ukaribu na viongozi wa dini, kwa maana kila taasisi waitembelee na waonane na wale viongozi, wawe na mazungumzo ya pamoja kama haya, ili wapate maoni ya wale viongozi, na pia vile vile huenda katika zile kasoro ambazo zinapatikanika wakati hayupo zitakuwa zinazibika taratibu, kwa sababu mzee alikuwa anajichanganya kama wazungumzaji wa kwanza walivyokuwa nao wamezungumza. Hivyo na mimi nashauri kwamba waliokabidhiwa madaraka aidha kusimamia mali yake na mengineyo shughuli zake, basi wajitahidi kuwa na ukaribu na viongozi wa dini pamoja na jamii ya makundi mbalimbali. Hii litasaidia sana kuweza kuzibaziba mashimo katika yale ambayo tunaona ni mapungufu.